Kikosi kikubwa sana katika uwanja huo wa Uhuru Gardens. Naye Vincent Oduor sasa anatupia jicho madondoo muhimu ya hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na maendeleo yake katika nyanja mbalimbali, hususan katika masuala ya uchumi.
Zikiwa zimesalia takriban siku 70 kabla ya hatamu ya pili na ya mwisho ya Rais Uhuru Kenyatta mamlakani kukamilika, kiongozi wa nchi alitumia sherehe yake ya mwisho ya madaraka kusifu utendakazi wa serikali yake. Rais Kenyatta anashikilia kuwa serikali ya Jubilee imeimarisha na kupanua pakubwa uchumi wa Kenya, huku mapato ya serikali kutoka kwa utozaji ushuru yakiongezeka kutoka bilioni 800 mwaka 2013 hadi shilingi trilioni 1.6 mwaka huu.
In just 9 years, we have moved from being the 12th largest economy on the African continent to the 6th largest economy, and we are still growing.
Hatua ya Jubilee kuzamia katika kufadhili miradi ya ujenzi wa miundo misingi ikiwemo barabara za lami nchini ni moja ya miradi anayojivunia Rais Kenyatta.
We have grown our road network almost 6 times, our power generation 40 times, connected more homes to electricity than any other country on the African continent. And we have done this in just 9 years.
Aidha, rais anashikilia kuwa sekta ya kilimo imeimarika na kuwa biashara ya kuuza mazao ya kilimo nje ya nchi kama vile chai, kahawa na maua imeimarika maradufu. Serikali inadai kwa sasa wakulima wa kahawa wanalipwa takriban shilingi 125 kwa kila kilo, tofauti na ilivyokuwa mwaka wa 2013 walipokuwa wakilipwa shilingi 60 kwa kilo. Rais Kenyatta ametetea mfumo wa elimu wa CBC akisema kuwa ni hatua kubwa ambayo serikali yake ilichukua kuimarisha ujuzi wa wanafunzi kwa malengo ya kufanikisha maisha yao ya baadaye kimapato na lazima iendelezwe.
The challenge of the day calls us to imagine a system that creates responsible citizens as opposed to subjects, a system that celebrates creative potential of all our children as opposed to one that leaves them with labels of failure if they do not pass exams.
Mwaka wa 2013 serikali ya Rais Kenyatta iliingia madarakani kama serikali ya kidijitali. Na sasa Rais Kenyatta anashikilia kuwa ameweza kutumia dijitali kuimarisha utoaji wa huduma kwa umma.
We did this through the introduction of Huduma Centers and online platforms such as eCitizen to make access to public services a fast and pleasant experience and not a toil that every citizen must endure so as to obtain basic services.
Upande wa usalama, Rais Kenyatta alipigia upato hatua yake ya kuimarisha taasisi za usalama nchini, akidai imeangamiza visa vya ugaidi nchini na kubuni mazingira bora kwa ustawi wa maisha na ukuaji wa biashara. Vincent Oduor, NTV.